Mkoani Mtwara ambapo anaelezwa kwamba mtoto Abdul Muhammad mwenye umri wa miaka 13 ambaye ni mlemavu wa viungo katika mazingira yasiyo ya kawaida amelazimika kuishi kwenye dari kwa miezi 6 mfululizo kukwepa madhara ya mafuriko kufuatia mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Mtwara kwa sasa. Mwanahabari wetu ameweza kuzuru katika eneo ambalo anapatikana kijana huyo.
Bibi wa mtoto huyo Zainabu Lipuga, mkazi wa mtaa wa Magomeni Mbezi, manispaa ya Mtwara Mikindani, anasema kuwa baba wa mtoto huyo ambaye ni mwanawe wa kumzaa hajulikani halipo na kwamba jukumu la kumlea mtoto huyo limeachwa mikononi mwake bila msaada wowote, na hivyo kuchukua fursa hii kwa kuomba kituo cha Azam TV kufikisha kilio chake kwa jamii.
Hali ndio kama hii ya nyumba hii imemodolewa vibaya sana, mimi nalala juu, jinsi ya kufanya sikijui. Halafu na huyu mtoto niliye naye kilema, nikihitaji hata kiti cha kumkalishia.
Kutokana na hali hiyo ikasukuma umoja wa vijana wa chama cha wananchi CUF manispaa ya Mtwara Mikindani kwa mara ya kwanza kumteremsha ardhini mtoto huyo na kuamua kumjengea nyumba ya chumba kimoja ili kumnusuru na madhara hayo.
Kujenga fikra, sisi tukaamua kama vijana tuje kumtembelea huyu bibi, na baada ya kumtembelea tukaamua kwamba sisi vijana kama vijana wa CUF tumsaidie kujenga, na ndio maana tukakusanyika hapa sisi kumjenga huyu bibi, kumtoa katika mazingira ambayo yaliopo, kumweka katika mazingira angalau ya kibinadamu aweze kuishi na huyu na mjukuu wake.
Unavyotuona, baada ya kuguswa na hilo, leo kama leo tumetembelea hapa na tumetarajia kumwanzishia ujenzi wa chumba angalau kimoja cha tofali ili aweze kuteremka juu ya dari na aweze kuishi katika mazingira ambayo yanafanana kiubinadamu.
Tukaona tusifanye siasa tu, tuangalie zaidi ya siasa, kwa maana ya thawabu kwa Mungu, kwa sababu na sisi ni binadamu na ni wacha Mungu pia. Tukaona tuje kumsaidia bibi katika hili.
Wadau na watu mbalimbali wanapaswa kujitokeza na kumsaidia bibi huyu ili aweze kuishi vizuri na mjukuu wake. Kutoka kusini mwa Tanzania, Mohamed Mwaya, Azam TV, Mtwara.